Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte, Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz.
Yep.
Lakini vile vile Mama Dangote kwa mbali. Lakini walengo wakubwa ni Diamond, Esma pamoja na Uncle Shamte.
Na Uncle Shamte.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba kila siku bwana Uncle Shamte ago anamshambulia kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye bwana pale alipo kwa Mama Diamond ni kama tu vile mtu fulani mwa mseleleko.
Anakula bata.
Unapenda kiki mseleleko. Yeah. Kwa maana yake yule Uncle Shamte watu wengi aga wanamchukulia ni mzee fulani au baba fulani au mtu fulani ambaye yuko pale, kazi yake yeye ni kuhakikisha tu anampa furaha Mama Dangote na kula bata.
Kweli.
Bas, yani ni kumpa furaha Mama Dangote na kula bata. Bas.
Lakini siku hizi namuona mzee anaposti matangazo sana.
Anaposti matangazo ya sindo biashara yake labda.
Au ameshaamua hiyo imeshakuwa ndo kazi yake. Biashara yake au za washikaji nini za wana.
Washikaji, mara anaposti mara rangi, mara sijui nini.
Mara maduka, mara jinsi.
Hivi kwa maana yake ukianza kuposti posti hivyo maana yake umeanza kuishiwa au?
Mimi sio naonaga ndio maana Diamond anasema kwamba yeye hapendi kuona yaani ile matangazo ya kumharibia, aposti tangazo la biashara kwenye akaunti yake. Kwa maana yake anaona vile anajiharibia yeye mwenyewe. Kwa hiyo na Shamte pia kapata mchongo. Kuna watu ambao wanampa chochote, anaposti matangazo.
Labda hiyo ndo kazi yake labda.
Au maduka ni yake. Huwezi jua kwamba nenda si.
Amna hiyo ni biashara za watu kwa sababu si unaona pale kuna marangi, mara leo utaposti mikoba, mara utaposti nyama, sijui ataposti nini.
Kwa sasa hivi anakula kidogo kidogo, analipwa hata 30,000 laki.
Analipwa 30,000 hiyo nini? Anakuja kuendesha maisha na Mama Dangote, au sio?
Anakuwa na posti. Okay.
Sasa Uncle Shamte bwana ameingia katika gumzo baada ya kuwaposti hapa Diamond na Esma, alafu nakuja kuandika kwamba wanangu kabisa,
Yaani watoto wake kabisa.
kwamba hawa ni wanangu kabisa.
Kabisa. Ilikuwa ni juzi ile siku ya Esma anakula bata.
Siku ya Esma ile anakula bata birthday.
Ya ile siku ambayo walikuwa wanasherehekea mapombe tulikuwa tunaona ya kutosha pale. Nimeona Mnyamwezi alikuwepo hivyo ametupia hivyo Diamond. Kwa hiyo anko akapiga picha.
So anasema kwamba hawa ndo wanangu
Kabisa. Wanangu kabisa, eh?
Hicho kipata Uncle Shamte hawezi kusahau.
Hamna, lakini watu wamemwandama tu, lakini yeah, yuko sahihi. Japokuwa sio watoto wake wa damu, lakini kwa sasa au ni wanangu kabisa. Au naye amefanya hivyo kwa makusudi, asikia watu watasemaje. Ngoja sometime naye asema ngoja leo niandike hivi, nione itakuwaje, watu watasemaje.
Watu watasemaje?
Naandika wanangu kabisa, vipenzi vyangu.
Sasa Diamond akaja akasema anko. Uncle Shamte akaja akasema naambie mwanangu.
Inakuwaje?
Huyu anasema kwamba Uncle Shamte, kwa hiyo unataka Diamond akuite baba sio anko, au sio?
Kwa sababu ni wanangu.
Kwamba unataka basi Diamond akuite baba bwana sio anko, au sio?
Sio anko.
Kuna sasa kwamba Uncle Shamte hao ni wadogo zako hao.
Jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond, tabia gani hiyo? Babako unamuita anko?
Mwite baba kwa sababu yeye kasema wanangu kabisa.
Hao ni wanangu kabisa.
Wanangu kabisa.
Huyu mwingine akasema kwamba Diamond, wewe ni mwanake na sio mwipo wake.
Sio mjomba, unamuita mjomba. Anko. Wewe mwite baba.
Huyu mwingine akasema kwamba Uncle Shamte ni mmoja tu. Yaani kidogo Aunty Ezekieli alitaka kubishana lakini hamna mwingine.
Kwa hiyo naye akajiita anti. Anti awe mmoja.
Yani kwamba yani maana yake Aunty Ezekieli naye alikuwa anataka anti awe mmoja.
Awe mmoja.
Lakini anasema kwamba anko ni mmoja tu.
Ni mmoja tu.
Kidogo Aunty Ezekieli naye alikuwa anataka kushindana na wewe lakini anko natabaki kuwa ni mmoja tu.
Anataka kushindana na anko. Atabaki kuwa mmoja, sure.
Huyu mwingine akasema Diamond acha dharau, huyo ni baba. Unajua pale ameita anko.
Sio anko.
Sasa waambia wewe, huyo ni baba. Mama Dangote hapa kaja kuweka love, moto na pambe tu.
Fresh.
Huyo Mama Dangote huyo.
Anafurahia.
Kwamba love, moto na pambe tu.
Anafurahia kwamba mume wangu yupo na watoto wake. Kweli, wana show love.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Mama Dangote, kwa nini hatujawahi kusikia Kibentene ameenda kazini? Jamani, jamani.
Jamani, jamani, jamani. Kwa hiyo tena imekuwa Kibenteni aende kazini. Kwa hiyo huyu ni mzee jamani.
Huyu sasa kwamba kwani jamani huyu ni Kibenteni? Huyu Uncle Shamte si ajabu akawa amemzidi umri Mama Dangote.
Unajua jinsia ya kike wanakuaga na mitazamo kwamba unajua jinsia ya kike wanakuaga na mitazamo ya kikubwa kuliko jinsia ya kiume, kwamba anavyoonekana Mama Dangote anaonekana ni mkubwa kuliko Uncle Shamte, lakini inawezekana Uncle Shamte akawa anamzidi umri.
Anaonekana Uncle Shamte. Akawa ni mkubwa kiumri ya kabisa. Na ndio hivyo, mimi naamini hivyo Uncle Shamte ni mkubwa kuliko Mama Dangote kabisa. Kwa sababu unajua bana, sema yule ni mtu wa mazoezi, ni mtu ambaye unamuonaga anacheza mpira nini.
Uncle Shamte?
Yeah. Kwa hiyo manake mwili unakuwa yani bado wa kijana, mwili unakuwa flexible, yani anaweza kufanya nini nini, ndio maana unamuona bado ni kijana, lakini huyo umri umeenda.
Umri umeenda.
Watu sema tu tamaa, wivu, mnaona mzee watu wanakula maisha, mwenyewe mnaweza kusema kula maisha nini, vitu kama hivyo, lakini sio watu wanasema anakula maisha kwamba afanyi kazi.
Kumbe hata unamuonaga anakula maisha. Wewe waga unamuonaje?
Mimi namuona yuko pale labda kwa sababu sijui, sijakaa naye, sijui anafanya kazi gani.
Sasa anaposti manyama ama nini?
Yaani unajua watu wasema afanye kazi kwa sababu hawamuoni akiwa kwenye ofisi yake, labda niko hapa mimi nafundi simu, umeona hawamuoni. Lakini anafanya kazi mzee, unakuta kuna sehemu anaendaga hata anasimamiaga hata mambo ya hata ana kampuni hata la ulinzi.
Watu wanataka hata nanili aweke posti sasa ya biashara yake.
Nini? Wakati mwingine napendi ukuta hata na kampuni ya ulinzi alitaja hata kuna nili ana walinzi ambao wanainoga maduka wapi nini, wale ni nani security wale, kampuni yake hiyo. Huenda yuko hivyo anakula hela mdogo mdogo mwisho wa mwezi. Watu wanashangaa. Mwambia nenda kazini, kumbe watu washatengeneza njia za pesa.
Kwa sasa kwamba kabisa, na usikute yuko vizuri tu anafanya biashara zake na kipato chake anapata. Kwamba huyu hapa anasema kwamba Uncle Shamte bwana sio kibentene. Kusema kwamba eti oh, mbona kibentene ndege kazini? Huyu hapa anasema kwamba kabisa bwana sio kibentene, na usikute yuko vizuri tu anafanyaga biashara zake na kipato anapata.
Anafanya kazi. Kweli.
Esma hapa akaja akaweka pambe tu na kuweka vimoji fulani vya kushukuru.
Kwa maana yake familia nzima hawajamtelekeza. Esma kaja, Mama Dangote kaja, Diamond pia kaja. Kwa hiyo wako wote, yani familia.
Huyu mwingine anasema kwamba subiri Nyange, mzee Nyange na mzee Abduli wachafukwe, hapo ndo utajua ujui.
Kwa mizimu ya mzee Nyange na mzee nani Nyange na mzee Abduli zichafukwe, watafanyaje sasa? Zamkimbiza? Tayari.
Unaona huyu anasema kwamba hayo maneno ya kwenye kanga tu. Uncle Shamte anaendelea kula zake bata.
Hayamtishi mzee.
Huyu mwingine anasema kwamba njaa hizo sijawahi sikia umeenda kazini Uncle Shamte, kazi yako ni kuongea ongea tu hovyo. Jamani,
Mzee mbona hivyo?
Uncle Shamte naye ana njaa kweli?
Yaani kwamba kutokwenda kwake kazini angekuwa na maana yake angekuwa anakuja kuomba chumvi kwako, anakuja kuomba hela nguo, hapo ndio kuna msema. Lakini kama maisha yanaendelea, hajawahi kuja kwako kuomba kitu chochote, huwezi kumwambia kwamba hivi njaa zinakusumbua, hujawahi kwenda kazini. Sio kila mtu anafanya kazi.
Sasa kwamba hapo ndo yupo kazini mwenzio, wewe mpaka umuone yuko wapi, labda ndo unasema yupo kazini.
Au tunataka kazi hadi mtu aonekane.
Kwamba ukaribu tule wa yeye kuwa na kina Diamond ile ni biashara.
Kwamba
Sasa yani pale yuko na biashara ya mke wake.
sasa watu wanakuwa wanahisi kwamba mtu kufanya kazi mpaka uchafuke. Yaani usionekane umetoka kubeba zege, umetoka kubeba simkaa, suna eti yupo kazini au yuko sehemu fulani.
Au uko ofisini.
Mtu anakuta siku hizi kazi ni simu yake. Yaani alipo pale alipo ndo kazi yake hiyo. Anaingiza pesa, anafanya harakati zake kwenye simu hizo.
Unaona anaposti matangazo nini?
Mara kawaida sana. Ukuta hata na yeye anafanyaga ma connection hata ya madalali, kwa hiyo dalali kuna ndinga mpya inauzwa, oh cheki na mcheki huyu hapa hivi. Kwa hatangazi, lakini yani ile inaendelea.
Kwa biashara ni biashara. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.